Haleluya, kanisa la Mungu popote pale duniani unaponifuatilia na kunisikiliza, lihimidiwe jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lihimidiwe jina la Mungu aliyemtuma mwanaye wa pekee ili aje afe kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa kusudio hilo ili tupate neema ya wokovu katika maisha yetu. Lipewe sifa na litukuzwe milele yote. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na kuyanyoosha mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli. Basi kwa majira kama haya nimepata tena neema machoni pa Mungu na kibali cha kuweza kuzungumza nani nyote mnaonifuatilia mkiwa ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, nikizungumza na makabila mbalimbali katika ulimwengu huu wa sasa. Basi kabla sijafika kwenye ujumbe mahususani kabisa kwa siku ya leo ambayo ni neema ambayo imenijia au imenishukia machoni pa Mungu kuweza kufikisha ujumbe wa utabiri wa upanga wa vita katika hilo huo mlango wa Hormuz ambao ni mlango ambao unapitisha mafuta kama dizeli na petroli. Basi Bwana amesema niweze kutabiri upanga huo uongezwe hata mara mbili hata mara tatu kiasi cha kuuawa. Basi baada ya hapo naomba tuombe. Ninakushukuru Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni kwa jinsi uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, na yeyote yule ambaye amwaminie yuna uzima wa milele. Nakushukuru kwa maana umenipa tena neema na kibali, ili yule atakayeamini yale ambayo umenipa ili niyafikishe, kama wakati ule ambavyo ulimtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo. Ndivyo desturi na kanuni yako ya kuwatuma watu bado iko pale pale. Ninaamini ya kwamba huyu anayenifuatilia na kunisikiliza moja kwa moja anaweza akaamini ama anaweza asiamini, lakini sio wote waliojaliwa kulipokea lile neno ama kuyasadiki hata yale ambayo Nabii Isaya alitumwa na kusema, ni nani atakayesadiki habari zetu na mkono wa Mungu ni nani aliyefunua? Basi Mungu akupe neema ya kuamini kile ambacho Roho wa Bwana anena na kanisa kwa uthibitisho wa vifungu vitakatifu vya Biblia. Amen. Na kualika Roho Mtakatifu uungane nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa maongozo haya ya utabiri wa upanga wa vita katika mlango bahari wa Hormuz ambao umehakikishiwa kuongezwa hata mara mbili hata mara tatu kiasi cha watu kujikuta wako kwenye hali ya sintofahamu ya gharama za maisha kupanda. Basi kwa uthibitisho wa kimaandiko neno hili limenijia kama lilivyoweza kumjia Yeremia, kama neno la Bwana lilivyoweza pia kumjia hata Hosea, na neno la Mungu kama lilivyoweza pia kumjia Yona mwana Mitai akapaze sauti. Basi nami neno la Bwana limenijia ili niweze kupaza sauti na kusema kama kichwa cha somo kilivyoelezea. Sasa tuone uthibitisho wa kichwa cha somo kwa uthibitisho wa kimaandiko. Tuone uthibitisho wa kichwa cha somo kwa uthibitisho wa neno la Bwana lililonijia. Na neno la Bwana likikujia ni Bwana mwenyewe anakujia. Kwa maana hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ndio Mungu, na pasipo neno hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Hata hilo linalofanyika katika lango la bahari ya Hormuz, ni nani asemaye neno likafanyika ikiwa Bwana hajaagiza. Kwa hiyo ni maagizo ya Mungu na tunapata uthibitisho kama alivyoniambia tabiri. Ezekia 21:14 mpaka ile aya ya 17. Anasema hivi: basi wewe mwanadamu tabiri. Kwa hiyo huu ni utabiri. Ni kweli mapigano yamekuwepo katika miezi kadhaa, miezi kadha wa kadha, na ukafika wakati wa usitishwaji wa vita, na wakiwa wanadai kwamba wanataka maridhiano au makubaliano ya usitishaji wa vita. Lakini nipate kukuambia tu hapo ni kila mmoja anatafuta namna ya kujipanga upya, maana inabidi wacheze sana kwa akili, maana Marekani ambaye ameungana na Israel ambao ni taifa la Mungu, ni uthibitisho tu wa kinabii kwamba mteteni Yesu mlio askari, inueni beramu mkae tayari kwenda naye vita, sisi hatuchoki, hata ashindwe pia yeye amiliki. Anasema waume twendeni naye. Hata tunapozungumza mahali hapa, taifa kama Israeli ambalo ni taifa la Mungu linahitaji utetezi, na mtetezi wao kama kanisa ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini kama unavyoona kwa kanuni na taratibu kwamba kuna watu duniani Mungu huwainua kwa ajili ya kutetea haki za watu ama kutetea taifa ambalo ni taifa lake, basi moja kwa moja hutumia mataifa. Kwa hata leo Marekani akasema anajitoa kwa ajili ya kuungana na taifa la Mungu Israel, yapo mataifa Mungu atayainua. Kwa hiyo nitake tu kukuambia kwamba hiyo vita sio ya kubahatisha. Vita vinavyoendelea sio maamuzi ya rais wa Marekani. Hilo ni agizo la Mungu, na tutapata kuona uthibitisho wa kibibilia hapa mbele ambapo nitakuwa nikihitimisha somo hili. Sasa moja kwa moja tunaona Biblia ama tenzi za rohoni pia zinasema mteteeni Yesu, vita ni vikali. Kwamba kuna watu wamekaa kabisa kuona kwamba ni jinsi gani taifa la Israeli litaangamia. Ni kwa mfano wakati ule Esther, Malkia Esther na Haman alipokuwa akijaribu kutaka kuangamiza wana wa Mungu, ilibidi kuwe na maamuzi magumu. Hata Malkia Esther akaweza kuingia kinyume cha sheria kwa mfano, akasema tunaomba niweze kufanya hata karamu, na karamu hiyo ilikuwa inamlenga aliyekuwa anatafuta kuwaangamiza watu wa Mungu. Kwa hiyo aliingia badala yake, manake taifa la Mungu haliwezi kupotea, ili Mungu ashushwe thamani, au ili watu waseme huyo Mungu wa Israeli alishindwa kuokoa watu wake. Kwa hiyo Mungu huinua mataifa ama huinua taifa kwa ajili ya taifa, au huinua watu kwa ajili ya watu kufanikisha adhma yake. Ama kama una kusudi la Mungu ndani yako, Mungu huinua watu kwa ajili ya kutimiza kusudi na ni la kwake, lakini kupitia watu.
Kwa hiyo hapo ni kusudi tu la Mungu linatimizwa kwa kuinua watu kwa ajili ya maslahi ya taifa lake Israeli, watu wake Israeli, ambao ni mfano wa wale wa Israeli wanaozaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa neno la Mungu. Kama tunavyojua, mtumishi mmoja akamwambia, je, nitarudi tena katika tumbo la mamangu nizaliwe upya? Akasema, yazaliwao kwa roho huzaliwa kwa roho, na mambo ya mwili hutambulikana kwa jinsi ya mwili. Kwa huo ni utetezi wa wana wa Mungu, ambavyo kila watakapokuwa adui akijaribu kutaka kuwafuta au kuondoa taifa hilo, basi taifa litakaloungana na ni uthibitisho lile neno, atakayebariki Israeli atabarikiwa, atakaye laani atalaaniwa. Maanake atakaye kubali kumuunga mkono amemuunga mkono Mungu. Atakayeamua kupigana na hilo taifa amepigana na Mungu. Na hakuna taifa ambalo linaweza likasema litaweza kusimama na kuweza kupigana na mkono wa Mungu ulio juu ya taifa lake Israeli. Kwa anayewaunga kwa namna moja ama nyingine anabarikiwa, na yeye anayewakataa analaaniwa. Kwa ukisoma Hezekia utaona Mungu alipotaka nieleze haya kwa kuona ni kwa jinsi gani kunakuwa na udhibitishi au uthibitisho wa kimaandiko unavyoonyeshwa au unavyoonyesha, kwa mradhi na mimi ni mwanadamu, unavyoonyesha kunakuwa na udhibiti mkali au mashambulizi makali kupitia mlango bahari wa Hormuz. Lakini yote ni utimilifu wa unabii ulionenwa na nabii Ezekieli. Kwa Ezekieli 21 nimetangulia kusema kwamba Ezekieli 21:14 mpaka 17, Bwana akanambia, basi we mwanadamu, tabiri ukapige makofi, upanga huo uongezwe. Upanga huo wa kuikabili lango la bahari ya Hormuz uongezwe hata mara mbili hata mara tatu. Upanga wao waliotiwa jeraha, kwa wana majeraha makubwa sana wanapokuwa wanaona namna ambavyo Marekani ama Israel inavyotaka kuudhibiti au kushambulia huo mlango. Wana majeraha ya kiasi cha kuuawa, maana ndio wanasema ndio mahali ambapo panawafanikisha uchumi wao na kila kitu kwenda kwenye hilo taifa lao. Ni upanga, anasema ni upanga wa mkuu aliyetiwa jeraha kiasi cha kuuawa, uwazungukao pande zote. Kwa upanga huo haupo tu katika lango la Hormuz, tumeona wameweza kushambulia pia njia ya reli ambayo ilikuwa ni moja ya njia ambayo ilikuwa inapitia kwenda kumzika kiongozi wao. Tunaona huo upanga umeendelea kuachiliwa. Na hapa Bwana anasema katika Ezekia 21 ni tabiri kwa neno lake kwamba kitabu cha Ezekia 21:15 anasema nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yake yote. Kwa kila akijaribu apitishe mlango huu katika malango hayo yote, anasema ameweka ncha. Kwa unapoona ni taifa kama Israeli ama Marekani wanatumia askari ama wanatumia wanajeshi wao au ndege zisizokuwa na rubani au namna yoyote, ni upanga ambao Mungu ametaka uwekwe katika ncha ya malango yao yote, ili mioyo yao iyeyuke, mioyo Iyeyuke. Unajua moyo ni chemichemi ya uzima. Inapokuwa imepata shock au imepata hofu ya mapigano, kuna namna ambavyo hata magoti, hata mwili wote unalegea, kwa sababu moyo ni sawa na gari, injini inavyofanya gari iende. Kwa moja kwa moja moyo ina supply damu ndani ya mwili. Kwa inapopatwa na mshtuko, hata uendeshaji wa mwili huwa hauwezi, mwili ukawa unaenda vyema. Manake tegemeo lake kubwa linakuwa limepigwa, tegemeo lake kubwa linakuwa limepatwa. Tena anasema yaongezeke makwazo yao. Umefanywa kuwa kama umeme, huo upanga umenolewa ili uchinje. Kwa kuna uchinjaji wa kupelekea baadhi ya wengine kupoteza maisha. Kuna uchinjaji wa kujikuta wanachokitafuta au kifanikisha kupitisha hapo uchumi, yani unachinjwa, unaharibiwa, unapitia misukosuko mibaya sana. Na hapa anaendelea kusema, jiweke tayari, enenda upande tena wa kuume, jipange, enenda tena upande wa kushoto. Mahali popote utakapoelekeza uso wako, mimi nami nitapiga makofi, mimi nami nitashibisha ghadhabu yangu, mimi Bwana nimenena neno hili. Hivyo hiyo ni ghadhabu ya Mungu. Na kuna mtu anaweza kuniuliza ni ghadhabu ya Mungu. Ni moja ya taifa ambalo ni la Kiislamu, na pia ni watu ambao hawawezi kumkiri pia wengine Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa ni moja ya taifa ambalo pia linamkana Kristo kwamba si Mungu. Kwa hayo ni pia ni moja ya makufuru. Ukisoma Isaya 10 mstari wa 6 asema, nimemtuma juu ya taifa lenye kufuru, nimempa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu. Kwa ni watu ambao Mungu anawaghadhibikia. Kwa jinsi aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Ikiwa muamini, wataachaje kupotezwa? Ikiwa wataki kumwamini mwanae wa pekee Yesu Kristo, wataachaje kupotezwa na kupelekea hata kile wanachokitegemea kutekwa na kutolewa mikononi mwao na kumilikiwa na yule ambaye anasimama kwa niaba ya kupigana na kuunga mkono kupigania taifa la Mungu. Maana sema hata kipato chake au malipo ya taifa au taifa litakaloungana na Israel yatapatikana kwenye hayo hayo mapigano ya kuelekea kumiliki lango hilo. Kwa malipo yake mengine atayapata hapo, kwa sababu alitumikia utumishi wa Mungu. Iwe anajua pamoja na jeshi lake, iwe hajui, lakini ndivyo neno la Bwana lilivyonijuza na ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anavyonieleza. Kwa hiyo tukae tukitambua ya kwamba watu wanaweza wakasema amekuwa mchokozi, amekuwa mchokozi kuingia kupigana. Hapana, anasimama kama sehemu ya utetezi, kama kusimamia. Kama ni Mkristo unafahamu sana neno ambalo watu wengi wamekuwa wakitumia, liombee taifa Israeli. Anayelibariki atabarikiwa, anayelaani atalaaniwa. Kwa pale unapokuwa uko katika vita ya namna yoyote sasa na taifa la Mungu ama mtu aliyeokoka, hauna tofauti na namna Iran inavyopigana na taifa la Mungu. Na lazima wapo watu ambao watakayeinuka kuwatetea wale watu wake Mungu, wale watu wake Mungu. Kwa hiyo pale unapokuwa mtu wa Mungu na mtu mwenye haki wa Mungu, unayetangaza sifa za Mungu, kama sema ninyi ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mtakaotangaza sifa za Mungu. Kuna vita unakuwa unakutana nayo, na hiyo vita ni sawa na vita hivi vinavyoendelea kupigana katika mataifa kama Iran na Marekani na mataifa mbalimbali. Yote ni mfano tu. Mungu anasema hakufumbua kinywa chake pasipo mifano. Kwa ni namna gani ambavyo taifa la Mungu, watu wa milki, wanaotangaza sifa, wanaotangaza neno la Mungu la kweli, wanavyosimama katika kweli, watakavyokuwa wakikabiliwa vikali na watu ambao hawako tena katika njia za Mungu. Hata unapokuwa ukiwaambia Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, yaani unakuwa umeingia vita, chuki ya daima. Kwa Mungu anasema watu wao, yeye ndo Mungu wa kisasi, lakini atawalipa kisasi kupitia watu wanaoweza kuinuka kwa kutetea wewe ambaye unaihubiri kweli kama taifa la Mungu, taifa takatifu, watu ambao ni wamiliki, ambao wanatakiwa wamiliki vitu ambavyo wale wote, anakuambia Mungu anasema wale wote wanaohubiri kweli yake hawatakuwa na urithi mwingine, yeye ndo urithi wao. Mungu ndo mrithishaji wao. Kwa anakuwa anawatoa waliochukua sehemu ambazo ni za watu wa Mungu. Kwa anakuwa anatuma taifa linaloweza kudhibiti hadi kuhakikisha, au analitumia taifa lake Israel kuhakikisha anateka nyara, anachukua. Hiyo ni sehemu kama Mungu alivyomwambia Joshua, tazama nimetia mji wa Ai mikononi mwako. Na ukisoma Isaya 19 mstari wa 2 anasema nami nitawaamsha Wamisri juu ya Misri, nao watapigana, kila mtu na ndugu yake na kila mtu na jirani yake, ufalme juu ya ufalme. Alafu Isaya hiyo 19:4 inasemaje? Nami nitawatoa Wamisri na kuwatia katika mikono ya Bwana mgumu. Kama Joshua mtumishi wa Mungu wa haki alivyokuwa akitangaza sifa za Mungu na habari za Kristo, Mungu akatia mji wa Ai mikononi mwake. Ndivyo tunavyoona namna ambavyo anatetea kama taifa hilo. Mungu anamwambia nitalitia hilo taifa, kama tunavyoona Hormuz, yani mlango hilo la Hormuz au taifa hilo la Iran mikononi mwa nani? Tunaona sasa hivi anayekabiliana naye kwa vikali ni Marekani na Mwisraeli, ili kurudisha miliki tawala za Mungu kuwa ni tawala za mwanakondoo, na atamiliki pamoja na watu wake wanaokuwa pamoja naye, wanaosapoti, wanaomsapoti Mungu. Pale ambapo nimeweza kuimba mteteni Yesu vitani vikali, leo siku ya Bwana atashinda kweli, waume twendeni na adui ni wengi, lakini kwake Bwana kuna nguvu nyingi. Ikiwa nimeweza kuonyesha jinsi ambavyo kwa Mungu kutakuwa na nguvu na waume Muamke, mpigane, kupigania kanisa la Mungu, taifa la Mungu, watu wanaotangaza habari za Mungu. Unaweza ukaona hata mitaani, masokoni, wanakabiliwa vikali na matusi. Hata unaona mtu anatuma SMS kumtusi tu mtu wa Mungu anayehubiri kweli ya neno la Mungu. Wewe unapoashiria komenti yako, SMS yako, kusema hapana, hamuijui sauti ya Mungu, hapo unakuwa unamtetea Mungu, sio mwanadamu. Maana unakuta huyo unayemtetea haumuoni, ila unamuona yule ambaye yeye anasimama kwa ajili ya kusema kweli ya neno la Mungu. Kwa unakuwa mtu huyo ni kinywa cha Mungu duniani. Kwa ni Mungu mwenyewe unakuwa unasimama upande wake. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanaendelea sasa kwenye taifa kama Iran. Ulivyoona pia mapigano ambayo yalipigana Palestina na Israel. Sio kwamba Israel haitakutana na vita. Manake ni pigana umiliki, pigana utawale, hata kumiliki tu uzima wako, hata kutawala tu, kuwa hai. Kwa kuna mtu anapigania maisha ya mtu wa Mungu yawe bado kuwa hai ili atimize azma ya Mungu. Lakini kuna mtu mwingine anapigana kuhakikisha anataka kusitisha maisha ya mtu mwingine. Lakini nataka tu nikwambie, Mungu wa taifa la Israeli hatavishinda vita hivyo. Hata leo tunavyozungumza, Marekani akaamua kujitoa, Mungu haishiwi. Na hata ukisoma Yeremia 50 bila kukosea, ule mstari wa 25, anasema Bwana amezifungua akiba za silaha. Manake watu ndio silaha za Mungu, na silaha hizo pia ni neno la Mungu, kama anavyosema, vaeni silaha zote mpate kuweza kushindana siku ya uovu na mwisho wake kushinda. Kwa kule utaona wanavaa silaha za kimwili kama mabomu. Utaona pia wako ndani ya vyombo vya moto, hizi vifaru, lakini ni lugha ya rohoni kwa kanisa la Mungu, kwa taifa takatifu, watu wa miliki wanaotangaza sifa zake. Kwa lazima zivaliwe silaha za Injili ambayo ni neno la Mungu, kuhakikisha Kristo anatangazwa. Kwa kuna watu wengine wako radhi kuzimisha neno la Mungu leo ndani. Kwa Mungu atakabiliana na hao watu vikali. Yeye anasema vaeni silaha zote za Mungu. Mtu anajua wewe una silaha, wewe una silaha, maana una neno. Bwana akasema nitatia neno langu kinywani mwako. Hilo neno ndio silaha. Wengine unapolitoa kwao ni silaha, kwao ni vita, kwao ni adhabu, kwao wanaghadhibika. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga wote katao kuwili, li jepesi tena la choma. Kwa wanapokuwa wanachoma wanaghadhibika, wanatukana. Lakini utaona kuna baadhi wanaopita kwenye mitandao, watu wanaohubiri kweli ya Mungu kwenye mitandao, wanaotukana, na unaona wanaojibishana nao kwa kuwaambia kweli ya neno la Mungu. Hapa kakosea nini? Hapa anasema kweli ya neno la Mungu. Kwa watu hao wanasimama kwa ajili ya utetezi. Kwa wewe unayenifuatilia, uko katika ushabiki wa kumtetea Kristo ama uko upande wa upingaji wa neno la Mungu, huna tofauti na taifa hilo la Iran ambao limejaa makufuru, vinywa vinajaa makufuru, vinapinga agizo la Mungu, vinapinga silaha za Injili zinazohubiriwa kwenye mtandao, kwenye jamii za watu, masokoni, mastendi, na hata wengine kusema wadhibitini vikali wasiseme kweli, wadhibitini vikali wasitoke. Kama unavyoona udhibitishaji wa nini hizi meli za mafuta zinapotoka, unaona mashambulizi ya taifa la Iran zinashambulia hizo meli, ambao pia meli hizo zimesheheni mafuta. Ni sawa na watu ambao wanatoka wamesheheni mafuta ya neno la Mungu, wahubiri waliojazwa mafuta kama kina Samueli waliotiwa mafuta, wahubiri habari za kweli za Mungu, wanadhibitiwa langoni, wanashambuliwa na maneno ya kila namna ili tu kudhoofisha kazi ya Mungu, ili kuwadhoofisha wasihubiri kweli ya neno la Mungu. Lakini ikiwa Mungu amekusudia injili yake ihubiriwe, hawatazuiliwa hata kwa mitutu, hata kwa mabomu, kwamba kama wamekusudiwa kutoka kwenda kuhubiri. Tunaongelea kwa mfano Tanzania, wapo ambao Mungu ameinua machipukizi watoke kwenda kuhubiri mikoani, watoke kwenda kuhubiri mastendi, watoke kwenda kuhubiri masokoni. Mungu amewajaza mafuta. Utaona wengine wanakabiliana nao kama walivyopigana na Stefano, wanapigwa mawe, maneno. Wahubiri mmekuwa wengi, mmekimbia mashamba, wote mnasema mmeitwa. Lakini nini ambacho hakijaandikwa kinatimia? Kwamba anasema muonapo tawi lake limechipuka, basi ujue wakati wa mavuno umo karibu. Kwa wako kwa ajili ya kuvuna, maana tuko katika nyakati za mwisho. Anasema wavunao ni malaika na mavuno ni mwisho wa dunia. Na hapa ninapomaliza na ujumbe ambao Bwana amesema na mimi ni mwisho wa kila mwenye mwili umekuja duniani. Nikimaliza tu ujumbe huu, nitafuatana na ujumbe unaosema neno la Bwana leo nijie ni mwisho wa kila mwenye mwili duniani. Kwa tuko nyakati za neno la Mungu kuenea kama mchanga, lakini kuna watu wanazuiwa. Kuna watu wanazuiwa wasitoe mafuta kama unavyoona taifa hilo. Maana ndiyo ndani ya utoaji mafuta, maanake maisha yanaendeshwa kwa kupitia mafuta yanayotoka kwenye taifa pia hilo Iran. Lakini pia kuna uendeshaji pia wa Injili, neno la Mungu, hata wa taifa lako Tanzania ama Kenya ama Uganda. Nchi hiyo inaendeshwa kwa namna ambavyo kanisa linapokuwa linatoa mafuta ya maonyo na makemeo ya matengenezo ya nyakati hizi. Lakini unakuta watu wanakabiliana nao. Hata unafika wakati mwingine unadaiwa, unaambiwa mpaka uwe na kibali cha kuzungumza na watu wa Mungu. Lakini ukifika wakati mwingine unahoji, hivi Mungu angekuwa na kutoa kibali cha kuzungumza na watu wake, wewe kama serikali ya mtaa, tarafa, kitongoji, au kibali tu cha kuzungumza na watoto waliokupa, maana hata watoto waliokupa katika taifa lako unaloliongoza au watoto ambao Mungu amekupa hata uliowazaa katika tumbo lako, akwambie mpaka uniombe kibali na mpaka aridhie, atoe ridhaa kwa muda wake. Kama ulikuwa unatakiwa kumuonya huyo mtoto leo, mpaka aridhie kwa muda wake. Ni watoto wangapi hapo? Au ni jinsi gani mtoto labda angekuwa amepotea? Kwa kadi unavyomtendea Mungu kwa kuzuia watoto wake kuhubiriwa kweli ya neno lake, ndivyo ambavyo Mungu naye anaweza akakuzuia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuzungumza na watoto ambao unakuta yamkini unatakiwa uokoe maisha yao, uokoe maisha yao yamkini kwa ujumbe ambazo zinatumwa mbalimbali. Kwa lazima Mungu aghadhibike kwa taifa, lazima Mungu aghadhibike kwa kanisa linavyosimama kutaka kuzuia uendeshaji wa injili ya Kristo hapa chini dunia. Umesimamaje pia kutetea kwa kuhakikisha watu wao wanasafirishwa kupeleka injili kwenye kila mikoa ili injili ya Mungu iwafikie mataifa. Kwa hapo unakuwa unatetea roho za watu, hapo unakuwa umeokoa roho za watu kwa kile ambacho Mungu amekubariki. Mheshimuni Mungu kwa mali yako yote. Kwa unapokuwa unatoa ili injili ya Mungu ihubiriwe na kufikia mataifa na mikoa na vijiji na miji, unakuwa umeokoa roho za watu wa Mungu. Kwa unakuta kazi ya Mungu inaenda kwa ugumu kama ilivyoandikwa. Wataendaje? Mimi naongea, sizungumzi tu kwa niaba yangu, nazungumza kwa niaba ya watu ambao wameamshwa ili kupeleka uhamisho wa matengenezo mapya kwa kanisa. Watahubiri masokoni, mastendi, wengine wanatumwa mikoani ili kuifikisha injili. Unamteteaje Kristo kutokana na wale wanaopigana naye kwa rohoni, kwa siri, ili watu wasijue kweli, kuwazuia? Akasema nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, shetani akanizuia. Hata mwingine anazuia kabisa. Mtu mwingine asitoe mchango, asisapoti injili ya Mungu kwa chochote Mungu alichombariki, hata ndani ya mtandao huu, kwa kumkashifu mhubiri, kwa kutoa matusi. Hiyo ni moja ya vita. Unamteteaje Kristo? Mwingine anasema najua ulikuwa kichaa, najua ulikuwa unasuka, ulikuwa unajua. Kwa maana anakuambia huwa hakuna kitu kinachotoka kwenye usafi kwenda kwenye uchafu, bali kila kitu hutoka kwenye uchafu kwenda kwenye usafi. Kwa ni kweli, hata kama ni mimi nakuhubiria au kuna watu wanakuhubiri, ulikuwa unawajua maisha yao ilikuwa ni mabaya, tabia zao, lakini Mungu ni Mungu wa kutengeneza na kufinyanga upya. Hata anapokuwa akitoa makemeo kwa kupitia vinywa vya hao machipukizi, ni kwa sababu Mungu bado ni Mungu wa kutaka kutengeneza hata wale walioharibika, watumishi, mitume, manabii, wainjilisti. Kwa maana ndiye aliyesema kwamba tazama, Nitageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Manake Mungu anasema mioyo ya kina baba itageuzwa na watoto. Yaani watu ambao unawadharau, unasema huyu kwanza hata ana mafuta ya mchungaji fulani mwenye jina kubwa hapa Tanzania. Hiyo ni vita ya kupigana na yeye Mungu aliyemtawaza au aliyemtaka. Akasema Mungu akasema mimi humtumia nimtakaye, umchagua nimpendaye. Lakini unakuta mtu anaamua huyo simtaki, unafanya uchaguzi wako huko, unapingana na Kristo. Huko ni kufanya vita na Mungu. Na unakuta watu hawako katika upande wa kumtetea Kristo, mpaka anafika hatua anasema ni mwisho wa kila mwenye mwili. Tena Nuhu alipata neema machoni pa Mungu, kwa maana alikuwa mtetezi wa haki. Anajua kabisa kila mtu ana wakati wake, ana zamu yake. Anasimama kwa kusema ni zamu ya huyu. Hao mwingine anakataa kusema kwamba ni majira ya huyu kusema. Maana Mungu ana wakati, kila mtu ana wakati wake hapa chini duniani kuinuliwa. Kila mtu ana wakati wake hapa duniani kusema kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo ni hali ya upingaji Kristo wa kiwango cha hali ya juu, ambao unakuta Bwana anasema nitawaamsha Wamisri juu ya Misri, nao watapigana, kila mtu na ndugu yake. Sasa hivi kanisa linapigana pia lenyewe kwa lenyewe. Anajua kabisa ni mtu wa Mungu huyu, amewekwa kwa makusudi, amewekwa kuzitangaza sifa za Mungu kwa zamu yake, lakini anajaribu kudiriki kufanya vita, kupingana na zamu ya mtu. Mimi nimetumwa kwa zamu kama hii, nimewekwa kwa zamu kama hii, ili niwape akili mpate ufahamu kwamba majira haya ni majira ya matengenezo. Majira haya ni majira ya watu kuacha kufatisha njia zao na kumfuata Kristo. Kwa wakati mnauliza kwamba hitimisho la utabiri wa watu wanaojioji kuwa hivi vita vinavyolenga mlango wa bahari wa Hormuz vitaisha lini, basi nihitimishe kwa kuonyesha Yeremia 47:6, Yeremia 47, Yeremia 47:6 anasema 6 mpaka 7 anasema, e upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Huo ni upanga wa Mungu ambao watu wanaoji utatulia lini? Mbona wanafanya mazungumzo ya kusitisha vita lakini wanainuka? Anasema utawezaje, mstari wa 7, utawezaje kutulia ikiwa Bwana ameupa agizo? Kwa hata mimi unayeniona mahali hapa, ninalo agizo la kukuambia tengeneza. Ninalo agizo la kukuambia mtetee Kristo. Tetea hata hao unaowaona wameitwa katika kweli ya Mungu, machipukizi. Maana kuna anguko, nimesimamishwa kwa ajili ya kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Kwamba kuna maanguko ya viongozi wa dini wenye majina makubwa na kuna maanguko ya waimbaji wa nyimbo za Injili wakubwa ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, na kuinuliwa kwa machipukizi ambao ni watu wadogo. Yaani ukiwatazama unasema kwanza hawana hekima, lakini Mungu amewaficha wenye hekima na akili, amewafichulia au machipukizi ambao unasema yamkini ni wachanga, au wahubiri ambao unaona kabisa ni wachanga katika hiyo nafasi, lakini Mungu amewavika silaha zake za Injili ya uamsho wa siku za mwisho.
Kwa unapopigana nao unapigana na Mungu. Narudia tena, unapopigana nao unapigana na Mungu. Na hakuna aliwahi kupigana na Mungu akashinda, ila Mungu wangu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa taifa la Israeli atavishinda vita na atavishindia vizazi vyake alivyovizaa, uzao wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Amen.